Wata Ole Sanale ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani wenyeviti wa vitongoji 21 wa mji mdogo Mikumi wilaya ya Kilosa kwa kushindwa kuhamasisha wananchi kushiriki ujenzi wa madarasa. Mwanahabari wetu Remi Yasinti kutoka Morogoro aarifu.
Ni dakika za lala salama. Zikiwa zimebaki siku chache kwa wanafunzi kuanza masomo yao, hapa mchaka mchaka ukiendelea kila kona ilipo shule ya sekondari kuhakikisha agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa linatekelezeka. Mji mdogo wa Mikumi hapa hali bado tete ya kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa. Ni kwa nini?
Wenye viti wa vitongoji hawatumii nguvu sana kwa ajili ya wananchi kutoa michango, kwa sababu jengo hili, ujenzi huu unategemea sana asilimia kubwa nguvu kazi zetu sisi wenyewe.
Kwa nini?
Kwa hiyo nguvu kazi bado iko chini sana.
Kumbe tatizo ni wenyeviti wa vitongoji kukaa kando na maelekezo ya serikali, na hapa maagizo yanatolewa.
Nimekuja purposely hapa, nilijua kuna kamgomo. Mheshimiwa Mbunge, watu wako hao viongozi wetu wanatuangusha, hatukubaliani nao kabisa. OCD wote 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 ni wakute kesho wako ndani, umenielewa? Lakini wote na wakija hapa watafanya kazi ya kuwasomba wenyewe hao watu, sio wameshindwa kumobilize watu wao, watakuja wenyewe kushiriki hapa. Naenda hivi narudi, wako hapa, kwa sababu viongozi tunachukua dhamana ya kuongoza wananchi.
Manispaa ya Morogoro, dakika za lala salama zinamvua nyadhifa yake mkuu wa shule ya sekondari Kauzeni kwa kuitelekeza shule hiyo na kuifanya kama haina mwenyewe kwa zaidi ya miaka 6 sasa.
Mtoe tena demotion, tafute shule nyingine kuaende.
Nimepokea.
Unacheka hapa, unafikiri tumekuja kucheka cheka hapa? Miaka 6 shule iko hivi, unaona things are normal. Asiendelee kuwa mkuu wa shule, hapana.
Nimepokea.
Tuko serious. Inawezekana tukaendelea kuwasimamia wananchi kwa utaratibu huo. Unaona mpaka umezoea miaka 6 alafu hakuna changes yoyote. Madarasa yana mradi wa madarasa manani yana miaka 13. Nguvu ya wananchi, alafu mnaicheka tu.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa ametishia kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji katika kata ya Bigwa pamoja na kumshtaki diwani wa kata hiyo kufuatia kushindwa kusimamia ujenzi wa madarasa huku zikiwa zimesalia siku chache kwa shule kufunguliwa. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Na mchaka mchaka wa shughuli huu unatupa nafasi kuelekea nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ambapo mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya imefanikiwa kukusanya mapato ya ndani shilingi bilioni 26.8 sawa na asilimia 104, huku ushuru na wa forodha ukikusanya shilingi bilioni 8.3 sawa na asilimia 80.